E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, bango linajieleza kwamba tupo ofisini na kuna hii milango ambayo kila siku waga naizungumzia kwamba ni milango ambayo kwa kifupi ni the best. Yaani mpaka kwa sasa hivi mimi sijapata malalamiko, sijapata comment mbaya yoyote kuhusiana na hii milango ambayo mimi huwa na i-design. Sasa leo nina ua jipya kabisa ambalo ni hili hapa. Hili ni ua ambalo mteja wangu yeye alichagua, na huyu mteja wangu magrili yake ni haya hapa. Kwa hiyo madirisha yake ni haya na milango yake miwili ni hii hapa ambayo itaenda kule Kigamboni Kibugumo, kule ambapo tumeikuta ile nyumba tukaanza kuipaua. Hii ndo milango yake. Na ukiitizama hii milango bwana, kila siku waga naielezea, lakini kila siku inazidi, hawa wanaotudesignia mabati wanazidi kuleta vitu vya kisasa zaidi. Yaani kwenye swala la ua wanazidi kufanya maua mazuri na maua ambayo yana muonekano mzuri. Sasa hili ni ua jipya ambalo limeingia sokoni kwa sasa hivi. Ni ua ambalo lina, kwa kifupi, ni zuri. Mimi kwangu naweza kusema ni the best sana. Lakini pia kwenye kitasa huaga nasemaga kuwa tunatumia kitasa original na kampuni ni kampuni ya Paka. Kaa na fundi wako muulize, bwana, kitasa cha Paka ubora wake ni nini? Hata kwenye bei, kwenye quality ipo tofauti kabisa na vitasa vingine. Hivi ni vitasa ambavyo ukimwekea mteja atadumu nacho, lakini pia kina muonekano mzuri na quality yake iko vizuri. Kwa hiyo kitasa cha Paka ni kitasa ambacho ni the best sana. Sasa kwenye hii milango, kitu cha kwanza ambacho naweza kusema ni muhimu ama ni kitu ambacho kizuri, kitu cha kwanza kabisa ni milango ambayo haina gharama. Nikisema haina gharama, nadhani mnanielewa kwamba ukiweka huu mlango hauhitaji mlango wa mbao wala hauhitaji grili yenyewe, ukiweka unakuwa umeweka, kwa sababu wenyewe una asili, pembeni ni chuma tupu, alafu katikati kuna hili bati ambalo nadhani unalisikia, na ina maana hapa imebeba decoration, lakini pia ina full security, kwa maana hakuna mwizi, hakuna chochote ambacho kinaweza kikafanyika mpaka mtu akaweza kuvunja huo mlango. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema ni wa gharama nafuu, kwa sababu ukiconclude kwamba utachukua mlango ambao alafu utatengeneza na mlango wa geti kwa maana ya ile grill yake ya nje kwa ajili ya security. Ukijumlisha hivyo vitu vyote unakuja kupata pesa nyingi sana, tofauti na ukichukua mlango huu wa double ambao mimi nitakutengenezea kwa 650,000, alafu huu single nitakutengenezea kwa 550,000. Alafu sasa kitu kingine ambacho ni kizuri zaidi, unaweza ukalipa kidogo kidogo, yani ukawekeza, kwa sababu tukizungumzia ule kule wa double ni 650,000, huu ni 550,000. Ukiitaja na kuitafuta hasa kwa kipindi hiki ambacho tulichokuwa nacho, kinaweza kikawa ni kipindi kigumu. Sasa sisi tuna ofisi hapa, hii yote hizi ni ofisi za Mr House. Kwa hiyo unaweza ukaja ofisini ama ukatuma pesa tukakuhifadhia mpaka ukafikia, kama unataka wa double ukafikia 650,000. Ukishafikia unachagua ua, unaletewa mpaka site kwako. Ukifikia hapa kwenye labda kwenye wasingo, unahitaji wasingo, umefika kwenye 550,000, unatumiwa mpaka ofisini kwako, kazi nini kwenye site yako. Kwa hiyo unaona unafuu. Huwa tunamwangalia pia na mteja kwa sababu hali zinatofautiana. Kwa hiyo kuna watu wengine wana uwezo, kuna watu wengine hawana uwezo, kuna watu wengine wana uwezo wakati. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana kwangu mimi hapa Mr House. Nadili na watu wote. Una pesa, bandika, lipa kidogo kidogo, mwisho wa siku uondoke na milango yako, uondoke na grill yako, uondoke na kila kitu ambacho kinahusiana na masuala mazima ya ujenzi. Kwa hiyo ni advantage kwenu wateja zangu, lakini nawashauri na washauri na washauri, acheni kwenye mfumo mbao. Mfumo mbao unatesa, na uzuri ni kwamba hii milango kwa mfano kama huu wa single, huu unakaa hadi vyumbani. Unaweza ukaweka hata vyumbani na bado nyumba ikawa na muonekano mzuri, tofauti na milango ya mbao, tofauti na milango ya geti geti. Sasa mambo ya mageti geti yamepitwa na wakati. Sasa inabidi tuwe kwenye mfumo wa kisasa, na mfumo wa kisasa ndo huu hapa kwa Mr House Decoration. Ni milango bora. Kuna watu wanatengeneza, mafundi grill wanatengeneza, lakini angalia ya kwangu, angalia na ya kwao, kuanzia kwenye hii mark ya flame, kwenye hii mark ya flame, angalia ili ua la kwao. Mimi ua langu lipo nje na ndani. Umeona bwana, nakuwekea ua nje Na ndani kote kote kunakuwa kuna ua, nadhani unaona kote kote kunakuwa kuna ua, ua linakuwa nje na ndani, alafu juu na kuwekea ventilation. Umeona bwana, lakini kuna mengine wanatengeneza kunakuwa hakuna ua nje na ndani, ua linakuwa nje tu. Lakini mimi sifanyi kazi mbovu. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.